Tena narudisha kwa utawala wa amani.
Shika neno, shika neno. Hatuna haja kujiuliza tena tumwabudu nani. Yale maswali ya siku zote tumwabudu nani yameisha leo. Wa kuabudiwa ni Mungu Baba pekee. Ukiangalia Kutoka 7:1, Mungu Baba alimfanya Musa kuwa Mungu. Baada ya hapo waliokuja tukaanza kuona nao ni Mungu, lakini kumbe Mungu Baba yupo. Ukiangalia pia kama nilivyosema pale awali, Wakorintho 1:15 mstari wa 24 hadi 28, sharti kila mmoja wetu amilikiwe na Mungu Baba, kuanzia wanyama, miti, viumbe, binadamu, vyote viko chini ya Mungu Baba. Tunasema hivi, hakika majira ama nyakati za wale watu tunaita wale nyakati za leo sijui imekuwaje, lakini shika neno, wameificha lakini nitaipata. Shika neno. Wanasema hata ukihesabu pia katika majira, ukiangalia ile Zaburi 90 mstari wa 4 inasema kwamba Mungu katika siku moja ya Mungu kwetu ni siku 1000. Hii iko wazi kwamba Mungu ana siku tumalizie kwa pamoja, ana siku Kwa hiyo tunajaribu kuzungumza kwa ufupi ili aweze kuelewa kwa utaratibu.
Sawa.
Sasa niseme tu kwamba Mungu Baba ameweza kujidhihirisha na sharti kila mmoja amilikiwe na yeye. Shika neno. Basi nitumie nafasi hii kumshukuru mtazamaji wa Star TV popote pale alipo, ambaye tulikuwa pamoja katika matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa The Pool of Siloam Church. Mimi ni utawala wa amani, lakini niseme hakika Mungu Baba pekee ndio wa kuabudiwa.